Naam, tulipoishia ni pale kijana sasa akaingia ndani kwenda kujionea mwenyewe, huku Mwamboka akiwa tupo joto. Amefunga mlango kwa ndani, kajifungia, lakini milango ya kijijini sio imara. Alirusha tu teke la kwanza, la pili mlango ukaanguka kule. Kijana yule alipoona mlango umeanguka haraka akaingia ndani, lakini mara ghafla alishtukia amepigwa na kitu kichwani. Alikuwa ni yule mwanamama amejikongoja na kuinuka kwenda kumsaidia Mwamboka, lakini haikusaidia. Kijana yule alishika panga pale alichokifanya, alipitisha katika shingo ya mama yule na kumtupilia mbali. Mama wa watu aliambulia kutenganishwa kichwa na kiwiliwili, damu ndo zilibaki zinatoka katika hali ya kumsaidia Mwamboka. Sasa kijana yule alipomaliza ndipo anaingia ndani, lakini cha ajabu hakumuona Mwamboka wala mtoto yote, kitu ambacho hakuamini. Ikabidi aanze kutafuta, lakini hakumuona hata alipotoka nje hakuona kitu. Mwishowe akaamua kuondoka, lakini hakuondoka moja kwa moja, alijitegesha, yani akajifanya anaondoka, lakini hakuondoka kweli. Akabaki na kwa pembeni akichungulia kama ataona mtu, lakini zilipita dakika 15 hakuona mtu. Akaamua kuondoka zake kwenda kuendelea na kazi yake aliyopewa na bosi wake. Kumbe Mwamboka alipoona mtu yule anaingia ndani, mpaka akafunga mlango haraka, akaficha watoto kwanza pale ndani kwa kuwafunika nguo, kisha yeye akaondoka zake kupitia dirishani kwenda kujificha katika miti ambayo ina maana wakati kijana yule anamsubiria alikuwa akimuona, na mpaka alipomuona ameondoka ndo akajitokeza. Mwamboka cha kwanza aliwatoa watoto walipoacha, kisha kutoka nje ndo akashuhudia alichofanywa yule Msamaria mwema. Binti alilia sio kitoto. Roho ilimuuma kuona amesababishia mama wa watu matatizo. Hakujua afanye nini. Mpaka majira ya mchana mume wa yule mwanamama aliporudi naye akakuta tukio lile, basi waliungana kulia kama mwanaume. Akajikaza na kwenda kuchimba shimo usiku na kumfanyia mazishi mkewe, maana kule hapakuwa na watu kusema wataomba msaada. Basi asubuhi siku hiyo Hansi aliamka kama amekasirika kweli kweli. Akashika simu na kupiga namba ile ya Monica. Hata Monica alishangaa kuona Hansi amempigia simu asubuhi asubuhi. Hello Hansi. Monica, nahitaji kuongea na wewe kuhusu kile ulichoniomba, nipo tayari. Hata Monica alishangaa kwa maana Hansi amekubali kuwa pamoja na Monica. Hatujui amekubali ana lake jambo au moyo wake umerudi kwa Monica. Tutajua hapo baadaye, japo kwa akili ya kawaida ni ngumu kwa mtu ambaye amekufanyia maovu kumpenda. Sawa Hansi, nitakupa maelekezo uje katika apartment fulani, lakini kama umejipanga kunigeuka nikwambie tu utakuwa unaweka unamweka Mwamboka katika mazingira magumu. Monica alizidi kumpa hofu Hansi. Je, Mwamboka licha ya kwamba anajua kwa sasa Mwamboka hayupo mikononi mwake, lakini Hansi hajui hilo. Basi Hansi alijiandaa na kuondoka kufika huko ambako Monica amemuelekeza afike. Alimkuta binti ameshafika. Karibu Hansi, nimefurahi kukuona. Monica akaanza kumshikashika Hansi. Hansi naye akamshika Monica usoni na kumwambia, nataka uniambie Monica, kwa nini umefanya maisha yangu kuwa magumu? Ina maana kwa kupenda ndio nilifanya kosa eh? Hansi, wewe ndiye chanzo cha haya yote. Kumbuka wakati tupo chuo uliniahidi kwamba hutoniacha, nitakuwa mke wako kipenzi. Uliniita malkia wako. Hansi, leo hii unakuja kuniacha sababu ya mwanamke tu mshamba kweli? Hansi, ulidhani nitafurahi na kukubali haraka haraka? Mpaka leo bado nakupenda Hansi. Sikuwahi kupanga kukusaliti hata siku moja, lakini ilinibidi nifanye hivyo. Si unajua kwa nini leo uacha nikusalimie, yaani nikusimulie kwa mdomo wangu. Monica naye alianza hasa kumwelezea Hansi maisha yake ya zamani mpaka alipojaribu kutaka kumuua Amadi ili awe na Hansi, na kila kilichotokea mpaka Hansi akapata matatizo ya macho, chanzo ni Amadi. Najua umeshaujua huu ukweli, lakini ulidhani nitafanya nini? Sikutaka kukupoteza kabisa, ndio maana nikawa nakubali masharti ya Amadi. Hakuna ambaye angeweza kusema ukweli kama ule Hansi. Naumia sana. Hakuna mwanaume ambaye nilimpenda kama wewe. Yote niliyofanya ni kwa sababu nakupenda. Sikutaka kukuachana na wewe kabisa, sikutaka. Hansi alionekana mpaka kulia kwa maneno yale ya Monica, kisha akamkumbatia. Basi nyamaza. Nafahamu Monica, hata mimi nilikupenda. Tambua wewe ndio ulikuwa mwanamke wangu wa kwanza kuniingiza katika mahusiano. Ndio maana nilikuita malkia wangu. Monica, nilikupenda sana. Kama utataka kila kitu kikae sawa, naomba unirudie Hansi. Bado nakuhitaji.
Wewe msahau Mwamboka na mimi nimsahau mwanangu. Tuanze maisha mapya. Upo tayari? Hapo Hansi ilimchukua muda kujibu, alionekana kuwaza sana kisha akajibu, nipo tayari. Monica hakuamini kabisa. Akamkumbatia tena Hansi na Hansi akamkumbatia binti, ni kwamba wanakubaliana kuanza mwanzo mpya. Basi ilifika jioni, Hansi alirudi nyumbani kwao akiwa na Monica, mama pamoja na Veronica, bila kumsahau mama Mwamboka. Alishangaa, yaani adui yao leo amerudi kwa wameshikana mikono. Ilibidi Bineli amsogelee kijana wake huyo. Ehe, kulikoni Hansi, upo sawa wewe? Mama, najua hii mitihani yote tunayopitia chanzo ni mimi. Mimi ndo nilikosea. Monica niliahidiana naye vitu vingi sana, lakini baadaye nilikuja kumsaliti. Nilikataa kabisa kumsamehe. Nadhani ndo maana anapata mateso yote haya. Nimegundua makosa yangu, naomba nimwangukie Monica leo. Tusahau yote yaliyopita. Tuangalie maisha mapya. Wote walishangaa kupita maelezo. Veronica alipiga makofi kwa akimsogelea kakake na kumwambia, leo ndo nimepata kujua kwa nini baba alikukataaga na kukutelekeza. Kumbe alishakuona hunaga akili hata za kujiongeza. Baba alikuwa sahihi kabisa. Umeamua kutuletea nyoka tena ndani ya nyumba yetu. Kaka, naomba sema kuwa unatudanganya, sababu siamini. Sisi tuliamua kufanya ibada kumwombea wifi, kumbe yaani unaingiza nyoka ndani. Kama upo serious katika hili, siwezi kuishi katika hii nyumba, sababu yatakukuta mabaya zaidi yaliyokukuta mwanzo. Hata useme nini Veronica, mimi ni kaka yako, ni kiongozi kwako, usivuke mipaka na kuomba. Bineli naye alizidi kuchanganyikiwa, asijue atafanya nini zaidi, pressure ilianza kumpanda. Mama Mwamboka naye alimsogelea Hansi na kumwambia, sawa, siwezi kupingana na maamuzi yako, ila nakuomba kitu Monica, nipo chini ya miguu yako. Kama unajua Mwamboka alipo, naomba uniambie nikamtafute mwanangu, kisha sitawasumbua. Na hata Mwamboka sitotaka aje awaharibie mwanangu, ana hali mbaya. Nakuomba mamangu, nakuomba. Alilia sana Mama Mwamboka. Monica akamtaka Hansi kwanza waingie ndani chumbani, maana pale alishaona analetewa vituko. Akamtaka Hansi kwanza waingie ndani chumbani, maana pale alishaona analetewa vilio. Hakuna ambaye alibaki anaamini. Veronica aliondoka bila hata kubeba nguo, ndo alivuruga kupita kiasi, huku mama yake pressure mpaka akaanguka na kupoteza fahamu, na Mama Mwamboka akilia na kusaga meno, wote hawaelewi Hansi amekumbwa na nini. Kila kitu alitamani iwe ndoto, anaota kubadili uhalisia ule. Sasa upande wa kule msituni, baada ya yale aliyowakuta, Mwamboka alimshauri mzee yule amsaidie kufika barabarani aondoke, akishafika atamsaidia, kwani alijua atapata pesa ya kumsaidia baba yule. Alijitambulisha kwa Mwamboka kwa jina la Bwana Msitu kwa sababu ameishi kule miaka mingi, hatamani na wala hajawahi kufika hata hapo barabarani. Umetukuta na mke wangu, tulikuwa tunaishi na, lakini amepoteza maisha na chanzo ukiwa ni wewe. Sasa utawezaje kuondoka kuniacha peke yangu? Huwezi kuondoka, tutabaki tunaishi hapa wote, wewe ndio utakuwa mke wangu. Na kama hauwezi basi kaa hapa, baada ya miezi 6 niachie hawa watoto niwalee, ndio watakuwa kama wenzangu. Natambua kama tunaondoka kwa kutoroka, yaani kama utaondoka kwa kutoroka bila kuniambia mimi, hautofika mbali. Msitu huu una mambo mengi, chagua moja. Mwamboka hapo zile mwisho, yupo njia panda. Je, atachagua nini na huko mjini mambo yanakwendaje? Basi bwana yule alijiita Bwana Msitu aliondoka na kumwacha Mwamboka hapo akiwa na tafakari yote hayo. Kwake yalikuwa ni magumu, yaani maamuzi magumu, kuanzia kuacha watoto, pia kuolewa, na mbaya zaidi amemtishia kuwa kama atajaribu kuondoka bila ridhaa yake hataweza. Binti alichanganyikiwa na hapo hapo watoto wake walianza kulia. Sasa ana jukumu la kulea watoto wawili. Upande wa Mama Mwamboka siku hiyo alikusanya kila kitu chake na kuamua kuondoka, akamtafute binti yake. Lakini kabla hajatoka ghafla alisikia kitu na aliyemwita alikuwa si mwingine ni Monica. Mama, samahani, nimeona unaondoka na mabegi, acha nikusaidie nauli, nadhani utakuwa hauna. Binti kweli alimpatia Mama Mwamboka kiasi cha shilingi 50,000, ni kama anamsani fulani hivi. Asante mwanangu, kama kweli unataka kunisaidia ungeniambia wapi binti yangu alipo, hakika ningekushukuru kuliko kitu chochote kile. Na kuomba, huo ndio msaada mkubwa unaohitaji. Okay, lakini naahidi kama utakwenda kinyume na ahadi yangu sitokuacha. Niahidi kuwa hutokuja kuingia tena ndoa za watu. Abakie huko huko alipo. Mama Mwamboka alipiga magoti kabisa kuonyesha alimwahidi kikubwa ampatie binti yake. Basi Monica alimuinamia mwanaume yule na kumwambia kitu masikioni. Hata mwanaume yule alishangaa haraka. Akaondoka ajulikane amwambie ukweli au la.
Zilipita kama siku tatu, Bwana Msitu alimfuata Mwamboka, lengo anataka kujua ameamuaje, atabakia au la. Ni siku tatu sasa zimeshapita. Haya, nataka kujua umeamuaje kuondoka wewe, kuacha watoto au wewe mke wangu? Basi sitaondoka. Bwana Msitu alifurahi kwa jibu lile, maana amejipatia mke tena mrembo, tena kijana. Alifurahi sana. Sawa, kesho usiku tutaenda katika mti fulani huko, tutafunga ndoa na utakuwa mke wangu kabisa. Hapo utakuwa umefungwa, hautaweza kutoka bila ridhaa yangu. Mwamboka alitikisa kichwa tu kuonyesha amekubaliana na kile, maana hakuwa na maamuzi mengine. Katika siku tatu hizo mama Mwamboka alihangaika usiku na mchana kumtafuta binti yake. Kwani alifika mpaka katika msitu ule ambao Monica kumbe alikuwa amemwambia ukweli, hivyo aliuvaa kwa kuambia uchungu. Unaambia uchungu wa mwana haujuae mzazi. Hivyo alihangaika japo hakufanikiwa kabisa kumpata, lakini alijiapiza kwa vyovyote vile haondoki mpaka ampate binti yake. Majira ya usiku Bwana Msitu alimsaidia Mwamboka kubeba mtoto mmoja. Sasa anakwenda katika huo mti ambao alimwambia ndo mti wa kufungia ndoa, kwani ulikuwa mbali kidogo na pale katika kinyumba wanachoishi. Walitembea na hatimaye walifika, walikuwa na taa yao wakaiwasha na kuweka pembeni. Binti, hapo ndipo katika mti ambao miaka mingi hata mamangu alinizaa. Binti, hapa ndipo katika mti ambao mimi miaka mingi hata mama yangu alinizaa katika mti huu. Ni mti wa maajabu sana. Leo nataka tufunge ndoa hapa. Hata mke wangu yule alipoteza maisha, tulikutana katika mti huo na tukafungia ndoa sehemu hii. Hivyo ni sehemu ya kumbukumbu sana kwangu. Huyo mtoto aliyemzaa tutampatia jina akiwa hapa hapa. Mwamboka aliitika tu, akajikuta ni kama amekuwa zezeta ghafla. Lakini kabla ya yote, mara ghafla akasikia sauti kama ya mtu anakuja maeneo hayo. Mtu huyo alionekana ameona mwanga wa taa. Sasa akaufuata akihisi wazi kuna watu, na kweli alipofika akaona watu. Mwamboka alipomtizama hakuamini macho yake, mama yake mzazi maskini hatimaye amefika hadi huko. Binti alilia kwa sauti, mama. Na mama Mwamboka naye akamwona binti yake hakuamini, wote walinyanyuka na kwenda kukumbatiana. Siamini kabisa jamani, ni wewe mama yangu, siamini ni Mwamboka wangu. Walikumbatiana tena na tena, huku Bwana Msitu akiwatizama tu. Asante sana baba, naamini wewe ni msamaria mwema kwa huyu binti, ni mwanangu wa kumzaa kabisa. Sawa, ndio, lakini kuna mengi yametokea, hebu msimulie mama yako. Bwana Msitu alimtaka Mwamboka amsimulie mama yake kilichotokea. Kweli binti akamsimulia jinsi alivyotekwa na kuletwa huko msituni, pia mpaka akatoroka na kuumwa uchungu njiani, na yule bwana akiwa na mkewe walimsaidia akajifungua. Lakini siku iliyofuata alivamiwa na wale watekaji wakamuua mwanamama yule, na sasa anafidia kifo cha mwanamama yule kwa kuolewa na yule, yaani kwa kuolewa na yeye ameshindwa kuacha watoto. Mama Mwamboka alishangaa sana, japo aliona ni kweli kuwa mwanae ndo kasababisha kifo cha mke wa Bwana Msitu. Tafadhali mama, naomba usifanye hivyo, naomba turudi kama ni nyumbani tukaongee kwanza, na kuomba tafadhali. Basi Bwana Msitu alikubali, wakarudi nyumbani, na kwa kuwa ilikuwa usiku walijilaza tu kwamba wataongea kesho asubuhi. Basi kesho yake asubuhi ndipo alianza mazungumzo na mama Mwamboka. Alimwomba Bwana Msitu amwachie huru binti yake apate kulea watoto wale, kwani ni wadogo sana. Lakini Bwana Msitu alikataa kabisa na kumwambia achague, kama hataki aolewe binti yake basi atamuoa mama mtu, jambo ambalo kila mmoja hakutaka. Mwamboka hakutaka mama yake ndo aolewe, akiona kuwa anampa tatizo ambalo sio la kwake. Na Mwamboka pia aliona kuwa binti yake asiolewe na bwana yule, ni afadhali aolewe yeye. Basi baada ya mazungumzo ambayo hayakufikia mwafaka, Bwana Msitu aliondoka zake kwenda mawindoni na kuwataka mama na mtoto wajishauri. Nani ataolewa, hataki kubaki peke yake. Upande wa Bineli sasa alibaki peke yake, Veronica ameondoka na Mwamboka ameondoka, alibaki na Monica. Siku hiyo akiwa amekaa zake sebuleni, Monica akampelekea chai akiwa ameandaa vizuri tu. Mama, karibu chai. Bineli alikataa ile chai. Hana imani kabisa na Monica. Alichokifanya Monica baada ya kukataliwa chai yake, alichukua kikombe na kumwagia usoni vile vile ikiwa ya moto. Yaani nahangaika kuingia jikoni, naandaa chai, unakataa ujiangalie. Jiangalie sana ya mama Monica. Jiangalie sana ya mama. Am Monica. Kisha akaondoka zake. Huku mama huyo akilia na kujifuta pale, maana ameungua kupita kiasi mpaka pale hakuelewa lengo la Hansi kumleta katika nyumba ile, hali ya kuwa hajabadilika. Sasa Mwamboka akiwa na mama yake walipobaki peke yao, mama wa Mwamboka akamtaka binti yake watoroke, kwani wake pale peke yao. Hapana mama, anaonekana ni hatari sana huyu, Huona akijiamini sana mpaka akatuacha peke yetu. Ni mkwala tu huo mwanangu. Huyu ni binadamu kama sisi. Hana lolote, tuondoke mwanangu. Basi alikubaliana, waliona isije kuwa ni ujinga wao, nafasi ya kutoroka wameipata, halafu wanapoteza. Basi walibeba mtoto mgongoni. Mwamboka alimbeba na uji kwa ajili ya mtoto yule kwa Monica, kuhofia asimsumbue njiani. Kisha akaondoka zao, wanatoroka, yaani hatujui watafanikiwa au la. Walikimbia masafa marefu mpaka giza likiingia, wakiwa tayari wameshafika mbali sana, kwani mama Mwamboka anaikumbuka njia alikuja akiwa amejielewa, hivyo mwelekeo ulikuwepo nao akawa anaongozana na mwanaye. Sasa usiku huo ambapo siku hiyo Hansi alitoka kupata chakula cha usiku na Monica, mahaba akiwa moto moto wanalishana. Lakini kwa pembeni yao alikuwepo mtu mmoja ameshika bastola na anaonekana kumlenga Monica. Mtu huyo alikuwa si mwingine ni Veronica. Hakukubali Monica aharibu maisha yao. Kumbe baada ya kuondoka alitafuta mahali akakaa na kujipanga kumuua Monica ndiye kivuruga yao. Basi huku Monica na Hansi akiwa busy kulishana chakula, mara ilisikika sauti ya mlio wa chuma. Nilimpata moja kati yao. Yaani ilimpata moja kwa moja Monica begani. Binti alishtua wote walikuwepo, hakuna ambaye aliamini kile alichokiona. Kabla hawajamsogelea mara alipewa nyingine ya shingo. Kisha ndipo Veronica akakimbia akiamini atakuwa amemaliza shetani yule. Aliona kupambana naye ni yaani na yeye ni shetani. Watu wote walishangaa. Waliokuwa pale, Hansi akaanza kumuita Monica kumwamsha, lakini binti alikuwa hoi. Ikabidi waanze kumnyanyua na kumwaisha hospitali huku binti akivuja damu. Walifika mpaka hospitali kama kawaida. Monica alipokelewa kwa ajili ya kuanza uchunguzi, ambapo kutokana na hali yake alipelekwa ICU kwa uangalizi wa haraka na makini zaidi. Upande wa kule msituni, Mwamboka akiwa na mama yake baada ya kukimbia sana, walipofika mbele kabisa walishangaa kukutana uso kwa uso na bwana msitu, jambo ambalo liliwashangaza kupita kiasi. Ina maana naye kafika kule kwa maana alikuwa akiwafuatilia. Niliwaambiaje kuhusu kuondoka? Mmenidharau, si ndio? Mnadhani mimi ni mjinga kuondoka na kuacha huru? Ni kwamba nilijua hamuwezi kutoka humu bila ridhaa yangu. Sasa wenyewe nawaombeni mrudi kabla sijafanya kitu chochote. Mwamboka akiwa na mama yake wote ikabidi waanze kuomba msamaha, wakimtaka waruhusu waondoke, lakini ilishindikana. Bwana msitu akaanza kuwashambulia, alitoa panga na kumuelekezea mama Mwamboka. Mwamboka alipiga kelele mama, huku akiomba japo hakuona msaada kwa wakati ule zaidi ya Mungu tu. Ndipo mara ghafla bwana msitu alihisi maumivu makali mpaka akatupa panga lile. Alipotazama chini yake ni nyoka alimng'ata. Ina maana ni kama ulikuwa msaada kwa kina Mwamboka, na hawakupoteza muda. Mwamboka aliokota panga lile na kuondoka nalo kama silaha pindi akakutana na kikwazo mbele ya safari yao. Ilifika mpaka asubuhi ndipo alipofika katika barabara, ingawa hapakuwa na magari mengi, lakini moja moja alikuwepo. Lililopita gari moja aina ya Fuso, Mwamboka alisimamisha barabarani na kulipungia mkono akitaka lisimame, na kweli lilisimama. Samahani kaka, tunaomba msaada, haijalishi unakwenda wapi, lakini tunaomba ututoe hapa. Mimi naelekea mjini kabisa, stendi ya mabasi, kama na 20,000 tuondoke. Mwamboka hakuwa na pesa, lakini mama yake alikuwa na akiba ya pesa, hivyo akatoa na akapanda kuondoka amefaulu mtihani ule bwana misitu. Mwamboka hakuacha kumshukuru Mungu kwani amewatendea akawapa wepesi wao kutoka maana bwana msitu alikuwa akiwatisha sana. Baada kama lisali moja walifika stendi ya mabasi. Kweli walishuka sasa, ulikuwa ni mkoa mwingine kabisa, lakini mabasi ya kwenda mikoa yote yalikuwepo. Mama, hauna simu hapo? Basi subiri hapa, washa niombe simu kwa mtu nimpigie simu Hansi, atatuma nauli sasa hivi. Hapana mwanangu, nauli ninayo na tunakwenda Tabora kwetu, sio Dar es Salaam. Mama, unaongea nini? Nimejifungua mume wangu hajui na najua atakuwa anahangaika kunitafuta. Mwanangu, kumbuka mimi uliniacha kwa akina Hansi. Kuna kitu ndio maana anakwambia hivyo. Twende nyumbani kwanza, afya yako bado haijakaa sawa. Nahitaji nikuangalie na kuweka sawa wewe na mtoto. Naomba Hansi usimpigie simu. Mwamboka alibaki njia panda mpaka pale akaisifika kuna tatizo, lakini akaamua kumsikiliza mama yake, hivyo akapanda mabasi kuelekea kijijini kwao, huku akiwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Upande wa Veronica siku hiyo alikuwa na haha, ni kwamba anajua kuwa ameua kitu ambacho hajawahi kufanya katika maisha yake, lakini amejikuta amefanya. Binti alilia sana na kujilaumu. Alitamani naye anywe sumu tu, lakini kwanza alisita kwa bado, kwani bado hajapata hakika kwa kweli amemuua Monica au la. Ikabidi kwanza afanye uchunguzi.
Wakati huo Hansi alikuwa hospitali bado, pamoja na yote hayo ambayo Monica amewafanyia, lakini alijikuta anaumia sana kuona amepigwa risasi tena mbele yake. Nani yeye kafanya hiyo kazi? Ameniwahi mpaka mimi. Ilibidi nifanye mimi hiyo kazi. Alijisemea Hansi. Kumbe ina maana Hansi naye lengo lake si kwamba anampenda Monica au amemsamehe moja kwa moja, bali naye kuna mpango aliuweka kwanza kuhakikisha anamtumia Monica kurudisha kampuni yake, sababu alishagundua kwa Monica ana pesa, pia kumwokoa mkewe apate vyote, kisha ndipo amuue kwa mikono yake mwenyewe. Hivyo aliumia kupita kiasi. Mara daktari alimuita na ndani kumpa ripoti ya Monica ambayo alimwambia kwamba mgonjwa wake amepoteza damu nyingi, sasa hivyo anatakiwa aongezewe, japo wamefanikiwa kumtoa risasi ila bado yupo ICU. Hansi pozi lilimuisha. Sawa, muongezee damu, hakuna tatizo. Wewe ni nani yake? Ni mume wake. Okay, sawa, tumefanya vipimo vya damu ili tujue tunamuongezea damu ya aina gani, lakini ni kwamba mkeo ameathirika. Sasa je, ni kitu ambacho mnakifahamu kwa wanandoa au la? Hansi alizidi kushangaa kusikia Monica kumbe pia ni mwathirika, lakini alijikaza na kuendelea kupea matokeo mpaka alipomaliza, ndipo akatoka nje huku akihema. Ni kwamba kwa wakati huo ambao alijifanya amerudiana na Monica, ilimbidi aonyeshe kweli amemsamehe, hivyo mpaka tendo la ndoa alishiriki naye. Sasa balaa linakuja hapo. Hansi alipiga magoti na kuanza kujilaumu. Alimkumbuka tu Mwamboka, akaona amemkosea sana, japo alikuwa katika hali ya kusaidia, lakini amemkosea kikubwa. Aliwaza itakuwaje kama na yeye atakutwa na ukimwi, na pia kama Monica hali yake ni mbaya, ina maana hata Mwamboka hatompata, sababu hajui alipo, yu hai au la. Alijihisi amepoteza kila kitu. Upande wa Veronica alifika mpaka katika hospitali hiyo, sababu anafahamu huwa na hospitali zao kama mbili hivi ambazo ndo huwa anatibiwaga hapo. Hivyo alifanya kama kubahatisha, na alipofika mapokezi aliulizia kama kuna mgonjwa anaitwa Monica, kaletwa, akaambia yupo ICU. Ndo kuja maeneo ya karibu na hapo alimkuta kaka yake akiwa analia. Wazo la haraka haraka lililomjia ni kwamba anamlilia Monica, huenda amempoteza maisha. Alifurahi sana, kisha ndo akamsogelea kaka yake. Kaka pole, hupaswi kulia, unatakiwa kukubaliana na hali halisi. Hansi alipomwona Veronica hata hakujali amefikaje hapo. Kwanza alimkumbatia kwa faraja, yani kama faraja yake, na kuzidi kulia. Veronica sasa ili asionekane kama anajua kitu akauliza, kwani kuna nini kaka? Mimi nimepewa habari juu juu. Kuna nini? Monica, Veronica, Monica, Monica, Vero, Monica kaniua Monica, mwanamke niliwahi kumpenda malkia wangu kaniua. Kakua, unamaanisha nini? Monica ameathirika Vero. Kwani nimepatwa na nini? Alipigwa risasi jana, nikamleta hapa, bado yupo salama, lakini ameathirika. Ndipo Veronica akakataa kujua kumbe Monica hajafa bado, ila kuna jingine tena limeibuka. Usiku Mwamboka na mama yake walifika kijijini kwao. Mwamboka hakutaka hata kusubiri, alimtaka mama yake amuelezee yaliyojiri, lakini mama yake alikataa kwanza. Akawasha moto na kuchemsha maji, kisha akamtaka Mwamboka ajiandae. Akamkanda sababu anafahamu kuwa bado ni mzazi, anahitaji kuwekwa sawa, jumlisha na uchovu wa kutembea ndo kabisa. Alipomaliza wakala, sasa muda wa kulala, ndipo mama Mwamboka akaanza kumuelezea mwanaye hali halisi kuwa Hansi amerudiana na Monica na sasa wanaishi pamoja. Mwamboka hakukubaliana na lile. Hapana mama, huenda Hansi alikuwa na maana yake, hawezi kumpenda Monica tena, haijalishi hata kama waliishi pamoja, ila naamini ananipenda. Wewe ngoja nirudi utaona. Hapana mwanangu, siku naondoka Monica aliniambia ukweli ulipokuwa mji mkoa ule kuna msitu huo, akanipa maelekezo ya kupata. Lakini nilipotoka nje nikampigia simu Hansi ili nimtoni habari zile. Ndio kwani Hansi mimi nilihisi kuna jambo anafanya, lakini jibu alilonipa ni kwamba hataki kusikia habari zako. Iliniuma sana. Ina maana hapo ndo tunapata kujua kuwa kumbe siku mama Mwamboka alikuwa kabla hajaondoka alimpa taarifa zile Hansi kuhusu Mwamboka alipo, lakini akazipotezea kabisa habari zile na kuzidi kumwaminisha mama Mwamboka kuwa hana mpango na Mwamboka. Mwamboka pozi lilimwisha, akajikuta anaanza kulia. Binti alilia kupita maelezo. Alitamani mama yake aseme kuwa anamdanganya, lakini alimwamini sana mama yake kwamba hawezi kusema uongo. Ni kweli Hansi alimgeuka bila kujua. Hansi alijitoa katika kusaidia, basi aliamua kujitoa moja kwa moja. Baada ya mwezi mmoja, Monica alipata afueni na kuruhusiwa kurudi nyumbani, ambapo alirudi nyumbani kwa kina Hansi kwani afya yake ilikuwa bado sio nzuri. Alifanyiwa upasuaji mdogo akatolewa risasi. Monica alimfuata Hansi ambaye alionekana kuwa na mawazo sana.
Hansi, naomba uwe pamoja na mimi. Na tafadhali, najua umejua mengi kuhusu mimi. Naomba unisamehe tafadhali Hansi, nakuhitaji sana katika maisha yangu sasa hivi. Monica, nitakusamehe. Lakini naomba uniambie ukweli kuhusu kampuni yangu pia kuhusu Mwamboka. Monica alinyamaza kimya kwa muda kisha akajibu, niahidi Hansi, kama hautoniacha peke yangu, nipo tayari kukiri makosa yangu kwako. Niahidi kwa hii hali niliyokuwa nayo. Okay, sawa, nakuahidi. Kuhusu kampuni na uwezo wa kuirudisha mikononi mwako, sababu nina pesa za kutosha za kuhusu Mwamboka. Nilimpeleka mbali sana na mkoa mwingine huko msituni. Napo ametoroka, na majibu niliyapata kutoka kwa walinzi niliwaweka ni kwamba ametoroka, na mtu akitoroka katika msitu ile ni ngumu kupona. Na mama yake Mwamboka naye nilimwambia ukweli, kwa maana alikwenda kumtafuta binti yake miongoni mwao, hakuna aliyepona, ni hivyo tu. Monica, umeamua kusambaratisha damu yangu si eti? Mke wangu kipenzi, umesababisha apotee, si ndio? Naomba unisamehe Hansi, umeniahidi kunisamehe. Okay, hatua ya kwanza naomba kampuni irudi haraka sana. Monica alikubali kufanya hivyo. Basi Monica mwenyewe alimtafuta Mr. Arnold na kumlipa pesa zake alizosaidia kukomboa kampuni ya kina Hansi. Hivyo baada ya siku kadhaa kampuni irudi mikononi mwa Hansi na mdogo wake Veronica. Hilo ni kubwa ambalo kwao lilikuwa ni moja ya mafanikio. Kisha Hansi akifunga safari mwenyewe na kwenda mpaka kijijini kwa kina Mwamboka, akajiridhisha kwa kweli mama Mwamboka amepotelea msituni. Alipofika alimkuta mke wake Mwamboka. Sasa kwa kuwa Mwamboka alishaambiwa kila kitu na Monica, hakutaka hata kumsalimia, alimchukulia kama ni msaliti. Lakini mama Mwamboka alimkaribisha na kumtaka wazungumze wamalize, ikiwezekana waende na maisha yao. Mwamboka hakuwa na hiana sababu kitendo cha Hansi kumfuata aliona wazi kwa amejirudi kwake, hivyo akamsamehe na kuwa tayari kwa lolote. Lakini Hansi akamwambia Mwamboka, basi huwezi tena kuwa na mimi, najiona ni mchafu mbele yako. Hapana Hansi, nafahamu hilo na nimekusamehe. Najua ulikuwa na Monica na makusudio fulani. Haufahamu kikubwa kilichopo Mwamboka. Sifai tena kuwa na wewe, nimeathirika. Mwamboka, sina thamani tena, kampuni nimeipata na kuanzia sasa atabaki nayo Veronica, na nimeweka pesa za kutosha kwenye akaunti yangu. Namba ya siri, kadi zote nimekuletea, utazitumia kumlea malkia wangu mpya huyu uliyemzaa. Hapana Hansi, usiseme hivyo, unamsikitisha hata mwanao huyu. Nakuomba, naamini hauna ukimwi, na hata kama unao, tutaishi pamoja kulea hawa watoto. Wale wewe, kwani ndo upo salama? Hapa ninavyoongea nimeshakunywa dawa inayoshambulia mwili polepole. Siwezi kuendelea kuishi Mwamboka na kuacha kipenzi changu. Kwa nini umefanya hivyo Hansi? Kwa nini? Aliongea Mwamboka kwa uchungu huku akilia. Binti kwa sauti, lakini Hansi alimbusu na kumwambia, naomba mke wangu, naomba mwanangu aitwe Queen Malkia. Kisha aliaga na kuondoka zake huku Mwamboka akimkimbilia. Lakini mama Mwamboka ilibidi amshike mwanae na kumzuia amwache tu Hansi aondoke, maana kwa ile hali alivyoelezea hawezi tena kwa pamoja. Hivyo binti alibaki akilia na kusaga meno kwake ni matatizo juu ya matatizo. Upande wa Monica aliamua kusafiri kabisa, alikwenda Uarabuni, alimfuata Mr. Zaki sababu aliamini huyo ndiye aliyemwambukiza ukimwi. Hivyo kuliko kubakia pale, maana kama ni pesa zilishamuishia, alifanya mawasiliano na kuondoka zake. Na Hansi pia aliamua kwenda kuishi mpakani mwa nchi huko, akisubiri kufa polepole, kwanza kwa mawazo aliyokuwa nayo juu ya kwamba ameathirika, pili kwa madawa aliyokunywa. Huku Mwamboka alibaki akilia kila kukicha, lakini kwa ajili ya watoto wale ndio angalau alijikaza, kwani alijiona yeye peke yake ndiye mzazi aliyebakia. Basi maisha yalikwenda na miaka mingi ilipita, japo kwa maumivu kila kukicha, lakini siku hadi siku, hatimaye mwezi hadi mwezi, na mwishoni miaka kwa miaka ilikatika. Baada ya miaka kadhaa, basi ilipita miaka takriban 20 ambapo watoto wale wa Mwamboka, yule wa Monica aliitwa Glory na yule wa Mwamboka aliitwa Queen, jina alilopewa na baba yake. Walikuwa ni kama mapacha kwa sababu walipishana miezi tu, hivyo hata umri akiwa analingana lingana. Queen alikuwa mrefu kama mweupe. Queen alikuwa mrefu, mweupe mwembamba, na upande wa Glory alikuwa naye mweusi kiasi, rangi ya chocolate, mrefu pia mrembo. Mabinti hao walilelewa katika misingi ya dini. Mwamboka aliwajengea imani, hivyo hata mavazi waliokuwa wakiyavaa yalikuwa marefu ya stara. Hakufanikiwa kupata elimu mpaka juu, ila waliishia kidato cha 4 kutokana na elimu duni. Waliishia hapo na kuingia mtaani kumsaidia kazi mama yao. Mwamboka hakuwahi kuambia mwanae, yani wanaye, kama kuna pesa aliachiwa, bali alikwenda mjini akazitoa kipindi watoto bado wadogo, na akajenga nyumba nzuri na kubakisha kiasi la kuanzia maisha. Siku akitaka kwenda mjini Kwani hakutamani kuishi mjini. Aliona kama anajikumbushia kumbukumbu ya mume wake na maisha yake yaliyopita. Basi siku hiyo Mwamboka akiwa amekaa zake nyumbani na mama yake ambaye tayari alikuwa ni mzee sana. Wakati huo hajiwezi kufanya kazi ngumu. Mara alimwona Glory akija huku anakimbia mpaka mbele yao. Mama, mama, njoo twende ukaone kule barabarani. Kuna nini? Kuna mama mmoja anatoa elimu kwa watu kuhusu janga la ukimwi. Basi ameuliza swali, Queen akajibu akapatia, akapandishwa kwenye gari, anapewa zawadi, twendeni ukaone. Mwamboka ilibidi ainuke naye akajionee binti yake anapewa zawadi gani huko. Walipofika kule walimkuta Queen anapewa zawadi manguo, kama binti anaonekana kujielewa na amejibu swali vizuri kabisa. Lakini Mwamboka alipomtizama huyo mtu ambaye ndiye kiongozi kama tamasha lile, alimtizama mara mbili mbili, hakuamini macho yake, aona kuwa anafahamu mtu yule si mwingine ni Monica. Ina maana amerudi na sasa anafanya kazi ya kutoa semina vijijini. Mwamboka haraka akageuka nyuma yake ili amshike mkono Glory waondoke wakamchukue Queen, lakini hakumwona, ndipo akaingia mbele. Kuangalia mbele alimwona Glory naye kaenda kupanda juu ya steji, anampokea Queen zawadi ile, kwani zilikuwa nyingi. Mwamboka alianza kuwaweseka nia, akawashusha na zawadi zile hazitaki kabisa, kwani anamchukia Monica kuliko kitu chochote, kwa sababu amemharibia maisha yake na ndoa yake. Lakini kabla hajafika, mara alishikwa mkono na mtu na kumvuta kwa nyuma ambapo hakuna watu. Mwamboka alishangaa sana, ndipo alipoinua uso wake kumtizama mtu ule. Ni mume wake Hansi, japo miaka mingi imepita, lakini alikumbuka Mwamboka aliishiwa pozi. Maana mbele kumuona Monica ni siku hiyo hiyo tena kamuona Hansi. Aliona ni zaidi ya mauzauza. Hansi, ni wewe? Ndio, ni mimi. Sikutegemea kama leo nitakuona tena, wewe na Monica kwa pamoja. Mwamboka alizidi kuona maluelue. Saa ngapi? Asitaki kuanguka, lakini bahati nzuri akaangukia mikononi mwa Hansi. Hivyo nikaa alimdaka. Kwa wakati huo kina Glory ndo walikuwa wanashuka kutoka stejini na zawadi zao, wakaanza kumtafuta mama yao, lakini hawakumuona. Wakamwona kwa mbali akiwa amebebwa na mtu anaondoka naye kuelekea njia ya nyumbani. Walishtuka mpaka zawadi zile wakazitupa na kuanza mbio mbio kwenda kuangalia nani huyo aliyembeba mama yao. Walishtuka mpaka hizi kaza kumfuatilia. Walikimbia mpaka wakafika na kumuona baba yao huyo ambaye alikuwa ni Hansi, lakini wao hawamfahamu. Hansi alipowatizama tu mabinti wale alijikuta na tabasamu na kumtizama yule mweupe, kwa maana alimtambua kwa ndiye binti yake. Kwa alifanana sana na mama yake ambaye ni Mwamboka. Basi akamuita Queen. Hata Queen alishangaa sana kuona mtu yule amemjuaje. Glory akauliza, kwani wewe ni nani? Mmembeba mama yetu. Sijui mmemfanya nini, na kama haitishi mmemtaja mdogo wangu, yani kama haitoshi. Huyu unamjua wewe? Glory alikuwa ni mwongeaji licha ya ucheshi alionao. Pia alikuwa ni mwepesi wa kuongea kuliko Queen ambaye alikuwa kimya sana. Pale pale Mwamboka alirejesha fahamu zake na kuamka, ndipo Hansi akamshusha na akasimama mwenyewe. Wanaye wote akamkimbilia, mama upo sawa? Huyu ni nani? Nipo sawa nangu, msijali, taratibu mtajua ukweli. Huyu ni mgeni, tuendeni naye nyumbani. Basi ilibidi waongozane njia, huku mabinti hao wakiulizana juu ya mtu yule bila kupata majibu. Basi walipofika hata mama yao pamoja na ubiza wake, lakini alimkumbuka Hansi. Walisalimiana ndipo akaanza kuzungumza. Mwamboka aliwaita na mabinti zake na kuambia, kuna mengi sana wanangu ambayo hamyafahamu yanayowahusu, ipo siku mtafahamu, ila kubwa naombeni mjue kwamba huyu ndiye baba yenu mzazi, anaitwa Hansi. Wote walishangaa. Mwamboka aliwatambulisha tu wote kwa pamoja, hakutaka kumbagua Glory. Mabinti wale hawakuwa na jinsi, walimkumbatia babao huyo ambaye hawajawahi kumuona tokea kuzaliwa. Kisha Mwamboka aliwataka waende jikoni wakaandae chakula kizuri kwa ajili ya baba yao, kisha yeye akabaki na kuzungumza na Hansi, kwani ni siku nyingi sana hawajaonana. Hansi alinyamaza kimya kwa muda, kisha akamwambia Mwamboka pamoja na mama yake, sijui niseme nini, kiukweli nakiri kwamba nimekosea sana, nimekukosea sana Mwamboka. Nilifanya maamuzi ya haraka kabla sijapima, kumbe sikuwa na maambukizi, na hili nimeligundua jana baada ya kupima. Nimeishi miaka mingi nikiamini huu uongo. Nimeishi kwa tabu sana, hata sumu niliyokunywa ilinisaliti, ndipo nikaamua kurudi mjini kuendelea na maisha yangu huko nikiamini kwamba nimeathirika, lakini haikuwa hivyo. Ndo juzi nimesikia semina zinazohusu masuala ya ukimwi, nikaenda kupima afya yangu nikajikuta ni mzima. Ina maana nimekutesa Mwamboka kwa miaka yote hiyo. Hisia ziliniendesha ambazo sio za uhalisia. Nimeishi maisha ya aibu na kujishtukia. Naomba unisamehe sana Mwamboka. Hansi, kwanza nikupe pole sana.
Maana anafahamu hakuna kitu kibaya kama kuishi na msongo wa mawazo. Pole sana. Binafsi nimekusamehe kwa yote. Wanangu wamekuwa ni faraja yangu, nimewalea kama unavyowaona. Ni mabinti sasa, sikutamani kuishi mjini sababu sikutaka kuweka kumbukumbu ya maisha yangu yaliyopita. Ndio maana watoto nimewalea huku, wazoee huku maisha huku. Japo nimeshawaandalia nyumba yao mjini na kila kitu kipo sawa. Nilikuwa nasubiri wakuu wakubwa kama sasa ndipo niwaweke chini niwaeleze habari hizi, na wakitaka kwenda mjini waende, lakini hali ya kuwa na maisha magumu wameyapitia, nimeamini watajua kuishi na watu vizuri. Nadhani wakati ni huu turudi mjini sasa, mke wangu, na kwenda kuanza maisha mapya na mambo mapya na mwanangu. Hapana Hansi, usiwe mwanao bali ni wanao wote wawili. Glory ni binti mwema mwanangu, wote nimewafunza vyema kabisa. Hata Mama Mboka hakuwa na hiana zaidi, aliwataka wasikumbuke tena aliyopita, waangalie ajayo. Basi baada ya wiki moja alirudi mjini, familia nzima, ambapo Mwamboka kwa mara nyingine tena alirudi katika nyumba ile na kumkuta Bineli akiwa katika ugonjwa wa koma mwili mzima, yaani ni mtu wa kulala tu. Alishalazwa hospitali akahamishwa nyumbani na kuwekewa mashine ya kumsaidia kupumua. Nyumbani akawa anahudumia hapo nyumbani. Mwamboka alishangaa sana, akamuuliza Hansi, mama amekumbwa na nini? Ni mshtuko mara baada ya mimi kuondoka, na Veronica aliuza kampuni na kuondoka na pesa. Sijui ndugu yangu alikumbwa na nini mpaka akafanya hivyo, sielewi kabisa, mpaka sasa hajaonekana. Nilipojitokeza mimi ndo nikakuta haya, ikabidi nipambane kumlea na kumhudumia kuanza maisha mapya na kila kitu. Mwamboka aliumia sana, kisha akawatambulisha binti zake kwa yule ndiye biao, watoto wakapata kumfahamu. Basi wakati wa usiku Glory akiwa katika chumba na Queen akamuuliza, hivi Queen, wewe unaelewa yanaendelea? Mbona mimi naona mauzauza? Sema wewe, ina maana mama ametuficha haya yote. Kumbe kwetu ni mjini, nyumba kubwa hii, alafu tumeishi kijijini. Hatujapata elimu, yani sielewi kabisa. Sema ujue nini Queen, ni ngumu kumuuliza mama haya maswali, itakuwa tunamvunjia heshima. Unaonaje tusimuulize baba? Ni sawa, sababu sisi tunataka kujua ukweli. Ni kwanza baba alikuwa wapi siku zote? Hebu tutafute ukweli. Basi alikubaliana na kisha akatafuta usingizi na kulala. Upande wa Mwamboka akiwa na mume wake, naye akamuuliza, vipi kuhusu Monica? Unajua naye nimemuona. Ya habari zilizopita nilizozipata ni kwamba siku hizo anafanya semina juu ya ukimwi, kwani naye ni muhanga wa janga hilo, lakini ajabu kafika kule kwenu. Utandawazi mume wangu, kule ujue sio kama ulivyopaacha zamani. Sasa hivi kumeshaendelea sana. Halafu kitu kingine, najua hawa mabinti zangu tumeweka njia panda. Wana maswali wanajiuliza sana. Sijui itakuwaje na sitaki wajue ukweli. Unaweza kumfanya Glory ajihisi mnyonge. Okay, najua jinsi ya kuwapoteza mimi najua. Hawajaniuliza. Kwani hawajanizoea. Basi kuanzia kesho nitatoka nao kwenda kula bata. Najua kwa kuwa wamekaa sasa kijijini watafurahia. Ya, ni sawa, mimi nitabaki. Lakini sikufichi. Natamani nipate wasaa kukaa na mwanangu Queen bila Glory kujua. Hapana, usifanye hivyo mume wangu, wote ni watoto. Naomba usiwatengenezee tofauti. Sawa malkia wangu. Na nikumbusha jina jamani, zamani sana. Basi walitabasamu na kufurahi huku wakitafuta usingizi. Kweli kesho yake Hansi aliwaambia mabinti watoke kwanza akawafanyie shopping ya nguo waonekane wa kisasa, kisha wataenda kula bata maeneo tofauti tofauti, huku Mwamboka akibaki na mama yake akiwa anamfundisha jinsi ya kumkanda kanda mkwewe Bineli, akiamini kuwa itamsaidia amke na kupata fahamu zake kwa haraka. Sasa mabinti wale walichagua nguo na kuvaa kabisa, na baadaye ndipo wakaenda kutembea, japo kwa upande wao waliona ni kama ofa wapate kumuuliza babao huyo awaambie ukweli. Walipofika walikaa meza moja na kuagiza vinywaji pale pale, huku Queen akionekana kuvutiwa sana na bahari, maana palikuwa ni ufukweni, mpaka akaamua kuinuka na kusogea kabisa akaone bahari vizuri. Lakini Glory yeye hakutamani kitu zaidi ya kujua ukweli. Hivyo walipobakia na baba yake akamuuliza, baba, ulikuwa wapi siku zote na nini kilitokea baina yako na mama? Inaonekana kuna siri kubwa sana, naomba uniambie. Sasa Hansi huwa hampendi sana Glory. Swali lile alitafakari, anaona amuulize tu ukweli. Glory hata kama utamuumiza, ila akayakijua. Basi akaanza kumsimulia tokea alipokuwa na Monica ambaye ni mama yake mzazi. Upande wa Queen naye akiwa amekaa anashangaa bahari, mara kuna kijana mmoja alimfuata kama ilivyo kawaida ya vijana wakikutana, akawa anamuomba binti namba za simu. Queen kwa kuwa aliona ni maajabu hayo akaanza kutaka kuondoka, lakini kijana yule alimzuia. Ndipo mara ghafla akatokea Monica.
Sisi tunamfahamu kama Monica na kukuita. Binti akigombana na kijana yule kwamba asimsumbue. Basi Monica akaingilia kati na kumtaka kijana yule aondoke. Hata Queen alishangaa kumuona mwanamama yule aliyekonda kupita kiasi, na alimkumbuka kuwa aliwahi kuonana naye kule kijijini akampa zawadi. Hatimaye tumekutana tena na mrembo. Ndiyo, shikamoo mama. Marahaba, hujambo? Sijambo. Imekuwa ajabu sana kukutana huku mjini. Mi nipo karibu yenu sababu nawafahamu vizuri sana wanangu nyie. Queen alishangaa sana. Sisi wanao unatufahamu? Ndiyo, nawafahamu sana. Wewe mtoto wa Mwamboka na Glory ni mtoto wangu wa kumzaa kabisa. Sasa binti wale wote walijikuta wanapata ukweli wakati mmoja, huku Hansi anampa story Glory na kule Monica akaanza kumdadavulia ukweli Queen. Jamani, nini kitatokea? Haya basi, tukutane katika sehemu ijayo. Asante.